Jambo jambo bapatriote, jambo wazalendo. Leo ni le 6 Avril 2026. Anayeongea ni ndugu yenu General King. Napenda message hii ikuwe partage mu magrupe zote za wapatriote, na message yangu itakuwa na pointi mbili wala tatu. Pointi yangu ya kwanza ni pointi ya kuhonya wa ndugu zangu wazalendo ambao wanashirikiana na ndugu yetu Bitakwira. Bitakwira ni mmoja wa baadhi ya viongozi wanaosababisha matengano ya wazalendo tarafani Uvira. Bitakwira ni baadhi ya viongozi wanaouisha vijana wetu tarafa la Uvira. Kwa nini niseme hivi? Wakati wazalendo wanapigana na FARDC Uvira, kabla ya Uvira ijanguka, Bitakwira alitoa kauli kama hii kauli ambayo aliyotoa gavana. Bitakwira alisema yeye ndo aliye negosie president kusema akubali wazalendo watoke mpori waingie mumingini, na kwa ile tabia chafu wanafanya Uvira, presida atawafukuza, watarudia mpori waende wakae na machao mumanguo yao. Sijue kama kuna baadhi ya watu wanakumbuka hiyo audio na hiyo meeting yenye Bitakwira alisemaka akiwa Kinshasa kwa asira ya vile vijana wanapigana pigana Uvira na kuua watu. Kwa hiyo mkumbuke kwamba aliyeanza kauli hii ya kuzaraulisha wazalendo ni Justin Bitakwira. Alifanya hiyo kauli na akatukana wazalendo, ilikuwa mwaka jana, sijui mwezi wa Disemba hivi, Disemba no, Disemba ya akatukana wazalendo vibaya sana. Lakini leo anakuja kuonesha kwamba anakuja kupinga kauli ya komanda region ya kusema kwamba wazalendo waende kufro. Ile kauli ni kuja kupea wale wazalendo wa Uvira vichwa mawe wasikubali kwenda kufro, lakini kichapo ambacho mtakipata kutoka kwa serikali, Bitakwira hata kuwa na nyinyi na hata wasaidia chochote, kwa sababu pia yeye anaogopa sheria za kiserikali. Wandugu zangu, Bitakwira sikuje kuwauisha. Bitakwira yeye anafanya biashara, anapenda ule Purusi aonekane ni threat ili yeye apate nafasi tena afanye kazi kama gavana wa tarafa la Uvira. Ninachowaonya, mwachane na mambo ya Bitakwira. Bitakwira anakuja kuuisha watu, ako na mipango yake ya kupenda kuweka mtu pale, mtoto wa Uvira asimamie Uvira, lakini kusema kwamba anakuja kutusaidia, hiyo ni uongo, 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 uongo. Kwa hiyo wewe ambao unampokea Bitakwira kusema kwamba anakuja kuwasaidia, anakuja kuwaingiza kwa moto, kwa sababu komanda region anamkontrolea hata yeye Bitakwira. Komanda region akiandika barua kusema kwamba Bitakwira anakuja kupandisha wazalendo vichwa mawe wasiende kwenye mapambano, wakaya wakinyanyasa watu Muuvira ama Fizi. Ndugu yangu, mutapigwa hapo na Bitakwira hatasema chochote, atanyamaza na atarudilia ile kauli yake aliyosema kwamba mutarudia mupori mwende mukae na machawa, kwa sababu muliletwa mumungini, lakini amurespekte na muheshimie serikali iliyowapokea. Hiyo ni message natuma kwa ndugu Bitakwira, aache kudistre batoto ya Uvira, aache bawazalendo bafanye kazi yenye wamejitoa kufanya na wafate kauli za serikali. Ingekuwa serikali ilisema wazalendo watoke mufro warudi muvile ya Uvira, pale ndo sisi wapatriote na watu wengine wa diaspora tungesimama kusema komanda region na gouverneur banapenda kuangusha mingini yetu. Kwa nini atoe wanajeshi kumafro? Lakini anasema wanajeshi waende kwenye fro. Sisi raia tunasimama na kusema kwamba anapenda kuangusha Uvira, anapenda kuangusha Fizi, Baraka. Hapana. Kosa sisi tutakubali kitu gani? Kwa sababu kauli aliyotoa komanda region ni kauli ya kuonesha kwamba anapenda vijana waende kwenye mashamba ili waokoe hii mingini yetu. Sasa ile kauli tunaipokea vibaya kufuatana na wale wafanyasiasa ambao wanapenda kupingapinga mambo ya serikali na kuweka faida zao za binafsi mbele. Ndo wao ambao wanakuja kugeuza ile sentence na kusema kwamba komanda region alisema wazalendo waende mupori, waende mumilima. Hakusema hiyo kauli, alisema waende kumafro, na kumafro sio tu kupori. Runingu ni kufro, na Kabunambo ni kufro, Sange ni kufro. Kwa hiyo sijue kama kuna mtu anasimama na kusema kwamba komanda region kauli yake ni ya mubaya.
Ukiangalia wazalendo wenye wako muvile ya Uvira na wenye wako kule kumafro ni tofauti sana. Wengi wao wamekaa Muvira, alafu wanatumia ile bunduki kama kitega uchumi. Maana akikosa chumvi anaenda msoko, akikosa makaa anaenda msoko, akikosa pesa ya kuvuta sigara anaenda msoko, na ile bunduki na ile uniform ndo anayotumia kama kitega uchumi chake. Na sisi kama wapatriote wenye kujielewa na wenye kuheshimia sheria za haki za binadamu, hatuwezi tukakubali kuona ile hali inaendelea mwa raia wetu. Kwa hiyo wandugu zangu, patriote yoyote, acha kusoutenir mambo ya Bitakwira. Bitakwira ndio alianza hii kauli ya kuchafua wazalendo wakati akiwa Kinshasa, wazalendo wakiwa wanapigana na serikali pale Uvira mwaka jana. Kitu ya pili ambacho nitasema ni ushabiki wa makabila. Ushabiki wa makabila. Unakiangalia leo kinachofanya wazalendo wa tarafa la Uvira wanalialia njala kumitandao, kuonekana kwamba hawapewi chochote kwenye shamba la mapambano, ni kutokuheshimia ule uongozi ambao serikali ulisimamisha. Wazalendo wenye wako tarafani Fizi kule Minembwe wanapigana kila siku na misaada inaenda mara kwa mara, wanapata kutoka kwa raia, kutoka kwa serikali, kazi inaendelea. Kwa nini wao wenye wako mupleni wakose misaada na wakose kupigana, kusema gouvernement iwape ruhusa wapigane? Pourquoi wale wakule kupleni wanakule kuo plateau wanapigana? Ni mchezo ambao inaendelea pale. Ndio maana nilisema kwa audio yangu ya zamani kwamba wanaoangusha Uvira ni watoto wa Uvira, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo wanafanya kwa sasa vinaonesha kwamba kuna kitu kenye wanaandaa na kuna kitu kenye wanatengeneza ili ile kauli yao ya kusema Uvira tena ianguke irudilie. Na niwaonye kwamba wandugu zangu, hamutaweza hii wakati. Hata mkisema mtapambana na FARDC, FARDC tayari imejipanga vibaya sana, na wanajeshi wa ibu wako pale wanaona tu kenye mnafanya, lakini mnapojaribu kusema kuweka jeuri ya kauli ya rais, mutamalizika pale, mutaisha. Mimi nawaambiaga tu ukweli. Watu wengi wanasemaga hii kusema yangu na wasemaga vibaya na naongeleaga kabila, lakini message yangu inaendaga through na nawaonya kwamba itakuja kumalizisha vijana wetu, tunawategemea. Mimi nawapenda sana wazalendo, nawapenda wazalendo wote, lakini mzalendo akishaanza tabia ya kuanza kupingana na kauli za serikali, akishaanza kuweka bunduki kama kitega uchumi wa raia wetu tena wetu tunatetea, jamani, hapo mjue kwamba lazima nitasema tu. Kwa hiyo bapatriote, muache kusoutenir Bitakwira, muache kusoutenir yale makundi ambayo yanapenda kufanya kazi tofauti na mikakati ya serikali. Bila hivyo mtakuja kujutia hapo baadaye. Kwa sasa kule Mao Plateau Minembwe, generali Yakutumba anafanya kazi. Mkisikia kazi yenye anafanya kule, hauwezi ukaamini kama Uvira kunaweza kuwa hali kama hii. Na vile mzee alikuwa anatikisa tikisa kule kwa milima, na nyinyi mtikise mplane. Sioni kama adui angekuwa na tegemeo la kusema anaweza akarudia tarafani Uvira. Lakini nyinyi wote mmekuja kukaa mu centre ville ya Uvira, mnaacha kule maplane wazi, mkitaka kutonesha mko muplane munaenda munapiga ka video, alafu mnarudia tena mwingine ya Uvira, mnaacha kule wazi. Alafu mnatuambia uliingia magari 12, ba FARDC balikatala tusisope babro, msikuwa tudanganya. Msikuwa tudanganya. Mbona wakati Yakutumba alitoka tarafani Uvira akaingia Fizi akafunga from Makobola, mbona alifunga mai? Mbona alifunga barabara? Na yeye sio serikali, yeye ni mzalendo. Alisema hakuna boti kutoka tarafani Uvira kuenda tarafani Fizi, hakuna gari kutoka tarafani Uvira kuenda tarafani Fizi. Kwa nini na nyinyi msichukue maamuzi kama aliyofanya mzalendo Yakutumba wakati alikuwa anapiganisha pale Makobola? Mna kila kitu mnapenda kulaumu laumu serikali, kila kitu kulaumu laumu serikali. Kama mwisho kuwa waasi, mtuambie, kwa sababu watu ambao wanalaumu serikali ni waasi. Lakini kama wewe sio muasi, unatakana ufanye kazi na serikali. Eh? Hiyo mambo ya magari ni uongo. Kama liliingia pia nyinyi wazalendo mlijua na mlipata pesa, kama ni pesa ilipeanwa. Msidanganyishie serikali kusema kuna gari imeingia mkaacha kusopa kwa sababu serikali ilikatala. Pale mimi nitapingana na nyinyi kwa sababu kazi yenu ni nyinyi. Sasa kazi yenu ya kufanya mchukue silaha muende kupambania nchi ni gani? Kama mnaona vitu vinapita bila kuchunguza na mnakosa kuchukua reaction, alafu mnakuja kutuambia kumtandao kusema kwamba FARDC ndio ilikatala. Inaonekana hamuna nguvu na hamuna akili. Kitu gani itenyoka inaingizwa mnyumba yenu na unanyamaza unasema nani jirani alikatala, yani isiingie, ama kaka alikataa na ushaona hii ni nyoka.
Hiyo ni kutokuwa na akili ya kufikiria. Kwa hiyo mnapokuwa naongea vitu mwanze jua ninaongea nini na kitakuwa aje baadaye. Kama magari ziliingia Uvira, mwe bote bazalendo benye bako muplene mulihusika na mulichangia kuingiza ile mizigo, kwa sababu hakuna gari ya treti inaweza ikaingia tarafani Fizi na wazalendo wako pale Makobola, wako pale Sang, wako pale nani Lulimba, sehemu zote zile haiwezi ikapita. Ndio maana ile.